Kama tunavyokumbuka na tunavyojua kuwa tuna hakika kila inapofika tarehe 21 ya mwezi wa 9 katika kila mwaka, dunia nzima na ulimwengu wote huwa wanaadhimisha siku ya amani duniani. Na sisi tukiwa kama wadau wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, kamati yetu katika kuadhimisha siku hiyo adhimu tumeandaa tukio la matembezi ya amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na atuwafikishe katika kutekeleza matembezi hayo. Matembezi haya yatakuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 20, siku moja kabla ya siku yenyewe husika. Na tumefanya hivi kwa sababu tunajua siku ya Jumapili wajumbe wetu wengi wa kamati ya amani huwa nao wako wakishiriki katika mambo ya ibada na kumtukuza Mola. Kwa hiyo ili tuwe tumekusanyika kwa mkusanyiko mkubwa wenye kuleta sura na picha halisi ya kiamani amani, tumeona tufanye siku moja kabla. Na matembezi haya yatakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni matembezi mafupi sana ambayo yataishia katika viwanja vya Mashujaa, eneo hilo hilo la Mnazi Mmoja katika wilaya yetu ya Ilala. Na tunatarajia matembezi yetu haya yatapokewa na Mheshimiwa Mkuu wetu mtukufu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye yeye ndio atakayetupokea. Ikumbukwe tu tutaanza mapema siku ya Jumamosi kuanzia saa 1, na harakati zote za matembezi na hotuba mbalimbali za viongozi waandamizi wa kiserikali na sisi wenyewe watu wa amani hazitozidi ndani ya saa 1, saa 1:30, kiasi mpaka saa 2 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tumewaita ndugu zetu wanahabari, mtusambazie, kwa sababu tunawakaribisha watu wote wa kada zote, maeneo yote, tushiriki pamoja katika kuadhimisha siku hii tukufu. Na tukumbuke tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ndio uchaguzi. Tushaona viashiria vingi vya amani, japokuwa sio vya kustusha na vya kuogofya na kuogopa, lakini kama wana amani, kama watu wa kiroho, kama viongozi wa dini, tuna haki na jukumu na wajibu la kueneza amani. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa siku ya tarehe hiyo ya tarehe 20 katika viwanja vya Mnazi Mmoja asubuhi mapema sana, ili ikifika saa 1 kamili tuyaanze matembezi yetu haya mafupi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe na atuwafikishe kuidiriki siku hiyo kwa ajili ya kuadhimisha amani. Mpaka hapa nashukuru kwa usikivu wenu na kutuitikia katika hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana, mpate kuifanya kazi hii kwa namna ambayo yeye inamridhisha, lakini pia inarudisha kheri kwetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.